Tunaianza safari kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Let's go. Wait. Haya, tupokee madini, tupokee madini, tupokee madini, tupokee madini. Hey. Hallelujah. Hey. Twende. Yay. Wewe.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo. Leo tuko kwa ajili ya Mr. and Mrs. Robert, ndio waliotufanya sisi tuwepo mahali hapa siku ya leo ndani ya viunga hivi vya Hanang. Tuko hapa kwa ajili ya mambo machache, hasa ni katika kuwapongeza, kuwatakia kila la heri, lakini pia kufurahi pamoja nao. Hebu tujipigie makofi na vigelegele kwa uwezo wa Mungu kufika mahali hapa. Lakini sasa wakati tunaendelea kuanza ratiba yetu ya jioni hii ya leo, ningeomba wazazi wa familia zote mbili tafadhali, naomba twende nje tuweze kuingia kwa taratibu maalum ili tuweze kuanza ratiba ya jioni hii ya leo. Wazazi wa familia zote mbili tafadhali, naomba twende nje ndani ya ukumbi wa Hanang tuweze kuanza tukio letu la jioni hii ya leo. Studio, let's go. Hey. Aha. Twende sasa. Ah. Kidole juu, kidole juu, kidole juu. Twende. We. We. Ni kwa neema, twende. Aha.
Kushoto na upande wa kulia zote zimeandaliwa kwa ajili yenu. Tafadhali studio, naomba wapeleke wazazi waende wakaketi. Na kamati ya mapokezi iliyoko mlangoni, mtusogezee bestman pamoja na matroni wetu waweze kuingia ndani ya ukumbi. Studio, na turejea kwako bestman na matroni ili waweze kuingia ndani ya ukumbi. Twende.
Hapo ndipo nikajifunza kwamba hata nidharauliwe nitabaki na wewe. Hapo ndipo nikajifunza kwamba hata wanikatae nitabaki na wewe. Hapo ndipo nikajifunza kwamba hata nidharauliwe nitabaki na wewe.
Wewe.
Hapo ndipo nikajifunza kwamba nipite kwenye magonjwa nitabaki na wewe. Hapo ndipo nikajifunza kwamba hata nijaribiwe nitabaki na wewe. Hapo ndipo nikajifunza kwamba nibaki mwenyewe nitabaki na wewe.
Okay. Wageni waalikwa, naomba niwatambulishe kwenu bestman pamoja na matroni wetu wa jioni hii ya leo kwa ajili ya Mr. and Mrs. Robert. Naomba mwapungie mikono wageni waalikwa tafadhali namna hii. Piga makofi na vigelegele kwao. Leo mmekuwa bestman pamoja na matroni kwa maharusi wetu, mnajisikiaje? Tuanze na Mr.
Najisikia furaha sana.
Twende kwa Mrs.
Na mimi pia najisikia furaha sana.
Mnawatakia nini kwenye maisha yao wao kama maharusi wenu ambao siku ya leo mnawasimamia?
Tunatakia maisha mema, maisha bora, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ya upendo, maisha ya furaha, maisha ya uvumilivu. Maisha ya ndoa ni maisha mazuri. Kwa hiyo tunawatakia amani na furaha.
Twende kwa Mrs.
Kashamaliza, sisi ni mwili mmoja.
Tuwapigie makofi na vigelegele tafadhali. Bestman, una furaha, una furaha, una furaha siku ya leo, una furaha siku ya leo.
Yes.
Sasa mimi naomba nikupe nafasi ya kuwakaribisha maharusi ndani ya ukumbi huu. Tumia fursa hii vizuri kuhakikisha kwamba unapendezesha ukumbi, unapendezesha wageni waalikwa, kumkaribisha Mr. and Mrs. Robert, mkishauriana na Mrs. namna gani mnaweza mkawakaribisha. Na wapeni dakika 5 za kushauriana, alafu kisha tutawakaribisha studio. Tuwape dakika 5 tu kwa muziki, alafu baada za kumkaribisha bi harusi na bwana harusi wetu wa jioni ya leo. Tafadhali tupe mwongozo Bestman siku ya leo, namna gani tutawakaribisha maharusi ndani ya ukumbi huu.
Asante sana MC, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia na ni kichwa cha kanisa. Napenda nianze kwa kumkaribisha besti na bwana harusi wangu ambaye leo ni usiku wake wa kipekee. Bwana harusi, kwa siku hii ya leo naomba nikukaribishe, karibu sana.
Makofi mengi na vigelegele kwake jamani. Bestman kaona aanze kumkaribisha Mr. Robert ndani ya ukumbi. Kwa hiyo Mr. Robert, kinachofuata sasa ni kwamba utamwacha Sara nje, alafu wewe utaingia mwenyewe. Haya ni maelekezo kutoka kwa bestman wako. Wewe twende sasa. Hey, hey. Wewe ndo Mr. Robert.
Huo wakati bado niko na best man na kurudishia mic. Umemkaribisha Mr. Robert ndani ya ukumbi. Kinachofuata tuambie nini kinafuata baada ya hapo? Unamkaribisha Mr. aweze kumkaribisha Mrs. au wewe utatoa mwongozo gani?
Asante sana MC, kwa sababu ulinipa jukumu hilo na mimi nikaweza kumuingiza bwana harusi aingie kwenye ukumbi huu. Sasa ni wakati wake kumkaribisha mke wake, kipenzi chake kwa usiku huu wa leo. Naomba
Hebu makofi na vigelegele kwao tafadhali. Hey. Mr. Robert. Habari yako?
Salama salama sana, na amani na furaha.
Habari ya usiku. Una amani? Una furaha? Hebu wapungie mkono wageni waalikwa huku wakipiga vigelegele na makofi kwako. Huyu ndio mfalme wa siku ya leo, ni Mr. Robert ambaye yeye ameunganisha familia hizi mbili kuweza kuwa kitu kimoja, na leo ametualika mimi na wewe tuko hapa. Mr. Robert, tupe mwongozo wa namna gani utaweza kumuingiza bi harusi wetu Malkia Queen siku ya leo aweze kuingia ndani ya ukumbi huu. Tupe mwongozo wako.
Asante, nashukuru sana. Mwongozo naotoa, ningependa aongozane na mwenzake hapa, akamchukue pale, alafu waingie wote wawili.
Okay, tupige makofi na vigelegele kwa sababu bi harusi ana matroni wake. Kwa hiyo Mr. Robert ameona si vyema akaja peke yake, apate msaidizi matroni wake waweze kuongozana. Studio, tafadhali naomba niondolee hapa matroni mbele, nipeleke pale karibia na geti. Nikuombe matroni tafadhali, kwa kusindikizwa na muziki kutoka kwa DJ Mas, twende kwenye geti la kiingilia ili tuweze kupokea bi harusi wetu.
Hallelujah.
Hey, haya, twende sasa. Wewe. Wewe, wewe. Wewe.
Maharusi, tafadhali mkae kwenye utaratibu mzuri ambao uko vizuri kwa ajili ya kuendelea kupata picha na vitu vingine. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwakaribishe jioni hii ya leo. Mbele yetu ni maharusi wetu wa jioni ya leo, Mr. and Mrs. Robert, ambao wametufanya sisi tuwe mahali hapa siku ya leo. Tuwapigie makofi mengi na vigelegele tafadhali. Na kama tunakuja kwa ajili yao, basi tuna jukumu moja tu la kuwaombea, kufurahi na kucheza pamoja nao. Hebu tuwapigie tena makofi na vigelegele. Shughuli hii imeandaliwa na kamati maalum ambao walikaa kwa muda wa miezi mitatu takriban kuhakikisha kwamba wanaandaa zoezi hili ili liweze kukamilika. Sasa naomba tafadhali niite kamati hapa mbele, wakati yule aliyoandaliwa kwa ajili ya sala ajiandae. Kamati tafadhali, naomba niwaite hapa mbele. Studio, naomba niletee kamati iliyoandaa shughuli hii ya jioni ya leo. Twende kamati, twende twende, twende twende, twende twende, twende twende, twende twende, twende twende. Kamati, tukae nyuma, tukae nyuma tuweze kupata picha, tukae nyuma. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Tukae nyuma kamati. Sogea tuweze kupata picha. Sogea hivi. Sogea. Twende kamati. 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 Okay, asante. Studio. Sasa hii kamati haiwezi kawa yenyewe ikajiongoza moja kwa moja, lazima kutakuwa kuna mwenyekiti wa kamati. Tafadhali naomba nimwite mwenyekiti wa kamati hapa mbele. Studio, niite mwenyekiti wa kamati hapa mbele. Studio. Ah, ngoja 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 studio. Ngoja. Twende mwenyekiti. Twende mwenyekiti. Twende mwenyekiti. Twende mwenyekiti. Sijaona, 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 sijaona. Okay, asante. Mwenyekiti wa kamati hii, tafadhali naomba unifanyie mambo matatu. La kwanza, nikaribishie wageni wangu waalikwa. La pili, nitambulishie kamati yako. Lakini jambo la tatu, uniambie una zawadi gani kwa ajili ya maharusi wetu. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Mwana-kondoo ameshinda. Basi kama ambavyo MC ametuongoza, nasimama kwa niaba ya mwenyekiti wetu ambaye kutokana na sababu zisizoweza kuzulika hajafika. Basi nimeambiwa nifanye mambo matatu, lakini lingine MC hujaniambia, lakini nafikiri nalo ni vizuri nikalisema.
Kama linakukereketa wewe sema tu. Tupige makofi na vigelegele mwenyekiti.
Sio la ajabu sana kwamba sio vizuri kwenye hadhara hii anayeongea wasimfahamu. Mimi naitwa Twaya John Kalungwana. Ndio hilo tu ulikuwa hujasema nijitambulishe.
Tupige makofi na vigelegele.
Asante, asante sana MC. Basi ya kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeambiwa baada ya kutambulisha kamati atakuja atakaye tuongoza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumkaribisha. Kwa hiyo mimi nafanya ukaribisho wa kawaida kwamba ndugu zangu, kwa niaba ya kamati hii, kwa niaba ya maharusi, kwa niaba ya ndugu na jamaa, tunawakaribisha sana kwa ajili ya jambo moja tu kama alivyosema MC wetu, kuwapongeza Mr. and Mrs. Robert. Mungu amependa kwa siku ya leo wakamilishe yale maisha yenye baraka mbele ya madhabahu ya Bwana.
Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali.
Kwa hiyo naomba kila mtu ajisikie kwamba ni sehemu ya washiriki kikamilifu. Tusitoke baadaye tukaanza kusema ha ha ha. Kwa hiyo kama kuna jambo, kwa mfano mtu amekupita, hujapata kinywaji, hujapata chakula, hujapita kwenye starter pale, wewe sema. Ndio maana tuko hapa mbele tujitambulishe ili mtusaidie kushirikiana na sisi kuweza kukamilisha furaha hii ambayo wenzetu wamekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hilo la kuwakaribisha limeeleweka. Niende la pili ambalo ni kutambulisha kamati. Kwa ajili ya kuokoa muda, tutakwenda kwa makundi. Nikisema kamati ya vinywaji, mtanyosha mikono na kadhalika na kadhalika. Mwenye nafasi ya kutambulishwa jina ni mwenyekiti peke yake, mtanisamehe kamati yangu.
Makofi mengi na vigelegele kwake.
Unajua ukifurahi unafurahi. Mimi nimefurahi sana. Na ili tufurahi zaidi, kuna kitu ambacho kinatuunganisha watu wote wote, mtoto, mtu mzima, mdogo na kadhalika. Kwa hiyo tunaanza na kamati ya chakula. Naomba kamati ya chakula mnyoshe mikono.
Makofi kwao tafadhali, kamati ya chakula.
Hiyo kamati inatuunganisha watu wote, na kwa kweli tuhakikishe kwamba kila mtu amefanya nini? Sio kula tu, amesaza. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisha kula ukashiba, lazima kuna kamati ambayo inakufanya vitengenezeke vizuri. Kamati ya vinywaji, naomba mikono juu.
Wow.
Safi kabisa. Kamati ya vinywaji pia tuangalie vizuri, kama nilivyosema, tunafanya kwa pamoja, wote ni kamati, lakini wachache tunawakilisha. Ukiona hujapata kitu, tukamate, unasema niko hapa, niko hapa, ili kila mmoja aendelee kupata furaha. Kamati nyingine ni kamati ya mapokezi na ulinzi kwa pamoja. Naomba mikono.
Okay.
Na mnajua umuhimu wa kamati ya mapokezi. Wanaweza akaruhusu watu wakaingia tu, wanaweza, lakini pia tukapata watu ambao sio stahili, wasiokuwa na vazi la harusi kwenye shughuli yetu.
Sasa kabisa kabisa.
Amina, amina. Kwa hiyo kamati ya mapokezi tunaendelea kuwashukuru.
Sasa
Kamati nyingine ni kamati ya mapambo. Mapambo tunaunganisha na keki.
tuwapigie makofi na vigelegele.
Kamati ya mapambo na keki kwa pamoja, asante sana. Kamati nyingine ni kamati ya usafiri. Maanake mapambo ili wafanye kazi lazima kamati ya usafiri andae gari na kadhalika na kadhalika. Naomba kamati ya usafiri mikono juu. Asante. Kuna kamati nimeisahau? Haya, kuna kamati zile za zisizo na wizara maalum,
Zinaitwa kamati vivuli.
Kamati vivuli. Asante. Kwa mujibu wa MC nimebakiza kitu kimoja, si ndio?
Ndio.
Jamani, kwa ajili ya maisha ya utandawazi, siku hizi sio kama miaka yetu, miaka ile ambayo zawadi zinakuja watu wanaona yamerundikwa magodoro, yamerundikwa mavitanda, yamerundikwa makabati kule.
Sawa.
Siku hizi tunakwenda kidijitali. Kwa hiyo kamati hii hatuwezi kusema ndio imetoa zawadi kwa maharusi wetu. Hapana, zawadi imetolewa na sisi sote, wakiwemo na nyinyi.
Makofi na vigelegele kwake.
Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa nasema hatuwezi kusema zawadi ya kamati. Ni kweli tumezoea kuita zawadi ya kamati, lakini mimi mbele yenu nasema ni zawadi ya watu wote walioshiriki kwenye michango hii. Kwa hiyo tuliokuwa tumemwandalia kwa pamoja Mr.
Asante.
and Mrs. Robert tumeshawawekea kwenye akaunti yao Wataenda kutumia kwa kadri watakavyoongozwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
MC, nimekutendea haki?
Umemaliza mzee.
Asante. Naomba.
Tunashukuru sana mwenyekiti wa kamati.
Asante.
Mwenyekiti wa kamati, hebu sogea hapa, sogea hapa mbele kwa maharusi, sogea pale kwa maharusi. Mwenyekiti wa kamati, mimi nimependa kitu kimoja. Kwanza umerukaruka mitego mingi sana. Alafu pili, umejibinafsisha kamati imekuwa ni ya kwako, ndio maana utambulisho umekuwa jina lako tu peke yako mwenyekiti. Hebu nikupigie tena makofi na vigelegele kupitia wageni waalikwa. Sasa mimi nataka nikuzawadie zawadi yangu mwenyekiti, kwa sababu umefanya kazi yako nzuri sana, yaani nzuri kabisa. Nataka nikupe zawadi mwenyekiti wangu. Sogea hapa mbele basi, sogea mbele hapa. Haya, studio, hebu niletee zawadi ile niliyomwandalia mwenyekiti wa kamati. Huyu ni mwenyekiti, ukumbuke. Ah, twende kazi. Twende. Ya kwako hiyo mwenyekiti. Twende. Ya kwako hiyo. Twende. Ah, ngoja. Mwenyekiti hujamtendea haki bado. Sijaridhika. Sijaridhika kabisa. Alafu kwa nini ucheze uniangalie mimi MC wakati? Twende mwenyekiti, twende. Wewe. Asante. Sasa tafadhali niombe Mr. and Mrs. Robert, gusanisheni mikono yenu. Iwekeni mikono hivi, wekeni hivi. Ehe, ongeza na huu, ongeza na huu. Weka hivi na huu, weka hivi na huu hapa, ongeza hivi. Okay. Hii ni familia inaanza kuanza upya. Sasa naomba kamati tuanze kupita hapo. Tuiangalie hii mikono. Hivi kweli ikikaa hivi hivi itakuwa ina usalama au inahitaji kitu cha kufunika walau hizi pete za ndoa kwa sasa hivi tusizione, tuone kitu tutakachoanza nacho kwenye honeymoon. Twende wageni waalikwa, tuanze na kamati tafadhali, alafu tutakwenda na wageni waalikwa. Let's go. Twende. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Kamati msiondoke, kamati msiondoke, kamati msiondoke. Kamati msiondoke. Haya, twende. Wewe. Okay. Asante. Sasa kamati wametuongoza, nasi wageni waalikwa tunasemaje? Tuna jukumu la kuwaunga mkono kamati kama tulivyofanikisha tukio hili, basi naomba tufanikishe pia na hapa studio. Naomba niletee wageni wangu waalikwa wote hapa mbele kwenda hapa studio kwa ajili ya jambo moja au la pili kwenye mikono ya maharusi wetu. So, let's go. Twende sasa, wewe. Twende. Haya, karibuni wageni waalikwa.
Mr. Robert. Honeymoon itakuwa nzuri sasa. Honeymoon itakuwa iko poa kabisa kwa ajili ya maharusi wetu siku ya kesho ambapo inaanza leo usiku. Sasa nimewaandalia kitu kimoja kizuri wanakamati kwa ujumla. Sio kwa maharusi tu peke yao, wanakamati kwa ujumla. Tafadhali dada wa biharusi kokote uliko, yuko wapi? Dada wa biharusi aje achukue hii sahani iliyoko hapa mbele. Dada wa biharusi tafadhali, naomba usogee mbele. Alafu naomba msogee nyuma ya kamati, kamati sogea hapo mbele sasa. Kamati naomba tusogee hapa mbele. Nimewaandalia kitu kitamu sana kwa ajili yenu. Radha ya jioni hii ya leo. Studio, naomba niletee radha ya jioni ya leo tafadhali. Sasa ngoja, ngoja studio. Kumbuka ulianza nayo vipi kucheza mpaka leo. Lakini kama ni mtoto wa 2000 ndio utaangalia wazee wanavyocheza alafu na wewe uige. Utaratibu utakuwa hivyo. Haya, twende kazi. Studio. Ngoja, ngoja, ngoja mama. Kama ni mwalimu chaki zinakuhusu shuleni, naomba uende ukakae. Naomba uende tukakae. Unatuharibia pozi hapa mbele. Haya, studio twende.
Jana ukose kazi na pesa utazipata.
Aha.
Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi na pesa utazipata.
Dada, ngoja, afadhali uende. Nenda tu. Sikwambii chochote ila uende. Haya, twende.
Oh, mpenzi Marina, umeniacha sina kazi kweli.
Ngoja.
Oh,
Mama, weka mwimbe kiboko ya wachawi.
umeniacha sina kazi.
Twende.
Kienda kuona mtu wa kwenu akitoka wanaanza masengenyo.
Aha.
Kienda kuona
Dada, kafanya kazi petrol station. Huku sio kwako.
mtu wa kwenu ukitoka wanaanza masengenyo.
Aha. Mama, naomba uende. Aha. Twende, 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 twende. Aha. Aha. Dada, mama, mama, mama. Nenda. Nenda. Twende. Sasa ngoja. Tumebakiwa na mwenyekiti na kijana wa 2000. Mzee wa mwaka 1948 na kijana wa 2000. Ama piano. Twende kazi. Twende mzee. Mwenyekiti twende. Twende. Hebu makofi na vigelegele kwao. Aha. Wewe. Wewe. Mwenyekiti. Wewe. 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 Twende sasa. Okay, studio. Ladies and gentlemen, sasa ni wakati wa utambulisho. Naomba nikabidhi mic kwa bwana harusi Mr. Robert, yeye aweze kutuongoza kwenye utambulisho kadiri atakavyoweza. Karibu sana Mr.
Okay, maiki ziko vizuri lakini zinatakiwa zisogezwe tu karibu. Sogezwe tu karibu.
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Mbele yenu nimemleta shemeji yenu.
Namleta studio, namleta
Kwa majina kama nilivyosikia, naitwa Sara Peter.
Bi harusi ngoja. Umesema unamleta shemeji yetu, hatujamuona. Hatujamuona. Tunataka utuletee shemeji. Studio. Wewe, tuletee basi, tuletee. Tuletee, tuletee shemeji, tuletee. Wewe. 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 Twende sasa. Wewe. Asante.
Kwa majina naitwa Sara Peter Mkilowela. Ndani ya ukumbi huu kuna watu muhimu sana ambao ni wote walioko humu ndani. Walioko humu ndani wote ni watu muhimu sana kwangu. Awali ya yote
Sogeza maiki, sogeza maiki kidogo, sogeza maiki.
napenda kuwatambulisha dada zangu wakubwa popote pale walipo, wanaonifuata popote pale walipo.
Safi.
Napenda kuwatambulisha watumishi wenzangu kutoka hospitali ya wilaya Kivule.
Studio, au watumishi naomba waje mbele. Watumishi naomba twende mbele. Studio, niletee watumishi hapa. Wewe. Wewe. Twende sasa. Wewe. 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 Twende. Hey. Okay, twende sasa. Twende. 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 Ngoja studio, studio, studio. Mnaniangusha. Mnachezaje kwenye spika huko nyuma? Wakati uwanja uko mkubwa huko mbele. Wewe tusogee mbele hapa basi. Eh? Tusogee mbele, naomba tusogee hapa mbele. Tusogee hapa mbele, tusogee mbele, tucheze mbele. Tucheze nyuma ya spika, tucheze mbele uwanja mkubwa. Studio, let's go. Twende sasa. Wewe. Twende sasa. 1 2 3, let's go. Wewe. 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 Wewe.
Wanasema roho mbaya mbaya nafanya makusudi kushinda chuki zao, tena wanafiki bado napambana na hainipi shida riziki ya watoi wao.
Wewe.
Ex wangu wanatamani niachike, nifubadilishe nidhalilike, adui zangu wanatamani wanizike, nimechoka mbaya na mwisho nifilisike.
Twende. Okay, asante. Mr. Robert anakufanya kazi sana, anafanya kazi na kundi hili. Kwa hiyo ukiona asubuhi anatoka anakuja kazini, basi ujue yuko na kundi hili. Ndio maana nimelita hapa mbele uweze kulijua vizuri na kuliona vizuri. Unakaribishwa sana hospitali ya wilaya ya Kivule. Wakati wowote uje ukutane na kundi hili, litakuhudumia kama shemeji. Hebu sema shemeji. Studio, naomba warudishe watumishi. Twende. Twende sasa. Wewe.
Maliza. Okay.
Naomba niwaone wifi zangu popote pale mlipo. Nahisi nimemaliza MC.
Okay, sasa kwanza zimekuwa kitu kimoja. Na ndio maana ukisema Mr. and Mrs. Robert, familia zote mbili zinainuka. Sasa naomba niziombe familia zote mbili tafadhali, la Mr. and Mrs. Robert zisogee hapa mbele tafadhali, familia zote mbili. Twende cheza. Haya, tuinuke wote tusogee hapa mbele. Tucheze na maharusi hapo, tucheze na maharusi. Tujichanganye, tucheze na maharusi, tujichanganye, tucheze na maharusi, tucheze na maharusi. Tucheze na maharusi watu wa Mungu. Haya, wageni waalikwa pia tunawakaribisha mbele, wageni waalikwa. Wageni waalikwa tunawakaribisha nani kwenda kucheza na maharusi. Wageni waalikwa tunawakaribisha mkacheze na maharusi. Karibuni wageni waalikwa kucheza na maharusi. Wageni waalikwa karibuni kucheza na maharusi. Tukacheza na maharusi. Twende sasa. Twende wageni waalikwa tukacheza na maharusi. Twende. Okay, tusoge tupate picha pamoja. Tusoge tupate picha. Tusoge tupige picha pamoja. Tusoge tupige picha pamoja. Tusoge tupige picha pamoja. Wakati tunaendelea kupiga picha pamoja, tafadhali naomba mwakilishi mmoja wa familia kwa ajili ya neno kwa familia hii takatifu ambayo inaenda kuanza safari yao. Karibu mwakilishi mmoja wa familia kwa ajili ya kutoa neno la baraka kwa familia hii inayokwenda kuanza rasmi, ambayo imeanza rasmi siku ya leo. Tafadhali mwakilishi mmoja sogea hapa mbele. Wanafamilia, tafadhali mwakilishi mmoja sogea hapa mbele. Mama George yuko wapi? Okay, asante. Karibu kwa neno fupi kwa familia.
Kristo tumaini letu. Napenda kushukuru kupewa nafasi hii kuwahusia wazee wenzangu, maana sio watoto wa 2000 hawa. Ndoa ni uvumilivu, Mama Rutina, sawa eh? Japo ni mtu mzima, lakini ndoa ni uvumilivu. Ukiwa na uvumilivu, basi yote yatapita. Sina mengi, ni hayo. Nadhani mengi mmeambiwa kanisani kwenye semina. Ni uvumilivu, amani na upendo.
Uvumilivu ukiwepo, amani itakuwepo na upendo pia utakuwepo. Mambo yataenda.
Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Ni hayo tu.
Asante. Basi twende sasa. Wewe. Twende. Wewe. Mimina, mimina, twende. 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 Mimina. Wageni waliko sogeni tumimine, wageni waliko sogeni tumimine. Sogeni wageni waliko tumimine. Twende. Mimina. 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 Twende. Asante studio. Warudishe wageni waliko, warudishe wazazi. Twende. Twende. Okay, sasa naomba tafadhali patroni pamoja na matroni, naomba mtuongoze kwenye keki mkiambatana na maharusi. Twende.